Nikualike tena katika udondozi wa magazeti siku ya leo. Leo ni siku ya Machi 7 mwaka 2019 na nikualikaye ni mimi Kasidi Fulgence ambaye tunakuwepo kuanzia sasa mpaka pale tutakapohitimisha udondozi wa magazeti siku ya leo. Leo magazeti mbalimbali yamenifikia katika meza yangu ya michezo pamoja na magazeti ya habari za kitaifa na kimataifa pia. Nikamata gazeti la Jamvi la Habari lenyewe, gazeti la Jamvi la Habari siku ya leo Machi 7 limeandika mgodi wa North Mara kufungwa, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini pia katika upande wa michezo likiandika Yanga kuwafuata tena Alliance Mwanza, na huu ndio mwonekano wa gazeti la Jamvi la Habari kwa siku ya leo, lakini kwa upande wa nyuma mwonekano wake ni huu. Basi tuangazie kile ambacho kimejitokeza katika magazeti yote nilionayo katika siku ya leo. Ukiacha gazeti Jamvi la Habari, nina gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika mgodi wa North Mara kufungwa, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Profesa Lipumba awapopoa Mbowe pamoja na Maalim Seif. BM Majaliwa akunwa na TFDA atoa maagizo watumishi wala rushwa kwenye mipaka waonywa. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili Jamvi la Habari. Lakini mwalimu aliyeua wanafunzi ahukumiwa kunyongwa mpaka kifo, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine ni hii inayosema TARURA kutumia bilioni 7.2 kujenga barabara Tabora, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa ameongozana na mke wake Mama Janet Magufuli akila mkate wa sakramenti aliyopokea kutoka kwa paroko msaidizi wa parokia ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam, Joseph Mosha, wakati wa ibada ya Jumatano ya Majivu kanisani hapo siku ya jana. Nafikiri jana ilikuwa ni siku ya Jumatano ya Majivu, siku ambayo ni rasmi kabisa kwa ajili ya wenzetu wa Kristo kuweza kuianza Kwaresma yao wakiwa na Rais Magufuli. Basi jana katika kanisa la St. Joseph pale waliungana naye pamoja. Lakini katika udondozi wa magazeti wa gazeti hili Jamvi la Habari, upande wa michezo, Yanga kuwafuata tena Alliance Mwanza ni mchezo wa robo finali FA ya Federation Cup hii Azam. Soma katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Mchezaji afariki uwanjani huko Gabon. Habari hii pia utaisoma katika ukurasa wa 20. Na katika habari nyingine kitaifa tunaambiwa jeuri ya Yanga kutoa ubingwa, hii hapa utaisoma habari hii katika ukurasa wa 20. Na katika ukurasa wa 20 huo huo utasoma habari inayosema zawadi ya Mtibwa Sugar bado kaa la moto. Lakini tukielekea kimataifa katika gazeti Jamvi la Habari, Kane afunga bao pekee, utaisoma katika ukurasa wa 22. Hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari hii leo ili uweze kupata kile ambacho kimejitokeza katika gazeti hili. Lakini usiache kusubscribe Jamvi TV na kuendelea kupata habari kemkem. Pia gazeti hili la Jamvi la Habari unaweza ukalisoma kwa kuingia katika tovuti ya application kumradhi ya Dondosha. Utalisoma gazeti hili online kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho bila kuacha nukta. Tukiendelea na magazeti mengine, na kamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, lenyewe habari kubwa hii leo likiandika mwalimu aliyeua mwanafunzi ahukumiwa kifo, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Aliingia mahakamani akisoma Biblia, baada ya kuhukumiwa adondoka kizimbani, ndivyo linavyoandika. Michepuko chanzo kuzaliwa watoto wengi wa kike. Oh. Mambo ya habari hayo. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4. Lakini wanazuoni Kingunge alikuwa mtu huru. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tukiachana na ukurasa wa mbele gazeti hili Mtanzania Fikra ya Kinifu, upande wa michezo lenyewe habari kubwa ni hii inayosema kombe la ASFC Yanga majaribuni tena, ndivyo linavyoandika. Lakini pia kimataifa michezo likiandika Serengeti Boys yaizima Australia, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Na katika upande wa burudani limekupa habari hii inayosema R. Kelly adondosha machozi akihojiwa.
Kwa nini amedondosha? Basi pata nakala yako ya gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu katika ukurasa wa 21. Nikiachana na gazeti hili, ninakamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe habari kubwa iliyojitokeza ni hii inayosema Katoliki watoa waraka mzito. Ni waraka gani huo? Basi utaipata habari hii kwa kina kabisa kupitia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwalimu aanguka kizimbani kwa kuhukumiwa kunyongwa, ndivyo linavyoandika. Makonda awaonya waishio mabondeni, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 20, ukurasa wa pili kumradhi. Upande wa michezo limeandika habari kubwa ni hii, Kagere Boko watoa neno kwa JS Saoura, ndivyo linavyoandika. Morali waongezeka Algeria. Lakini si hivyo tu, Simba ikirudi mechi zake ligi kuu kuhamishia Morogoro, ndivyo linavyoandika. Yanga na Azam hadi fainali FA, ndivyo linavyoandika. Na katika michezo kimataifa limeandika De Jong Baka chanzo cha kuitoa Real UEFA. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiliweka kando navuta gazeti la Mwananchi, ndio gazeti pekee ambalo linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti siku ya leo katika meza yangu. Habari kubwa ni hii inayosema hukumu ya kifo ni dhidi ya mwalimu aliyemchapa mwanafunzi hadi kumuua. Jaji atumia hoja 12 kumhukumu, ndivyo linavyoandika. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine utakayoisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ni hii inayosema nusu siku ya nguvu kwa Mbowe na Matiko, ndivyo linavyoandika. Lakini katika jamii likikwambia matumaini kupata tiba ya ukimwi yaongezeka. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kafu kuikacha afadhali ya jana, kila kukicha afadhali ya jana. Habari hii utaisoma kwenye ukurasa wa 2. The Citizen la rejea mitaani kwa nguvu moja. Ni gazeti hili ambalo lilikuwa limepata mushkeli kidogo, limerudi tena. Kwa hiyo utapata kujua nini ambacho kimeifanya gazeti hilo liweze kurudi tena na kufanya vizuri kama linavyoandika. Lakini gazeti hili la Mwananchi Tanzania katika upande wa michezo, habari kubwa ni inayosema Zahera kumngoa Kagere. Anamngoa vipi Kagere? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi Tanzania. Serengeti Boys yatakata. Ni baada ya hapo jana kuikwamisha timu ya Australia kwa idadi ya magoli mangapi na hali ya mchezo ilikuwaje kiujumla na nini kinafuata baada ya mchezo huo? Basi usikose kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi Tanzania. Mimi nihitimishe kwa kusema asante sana kwa kuniangalia katika kipindi chako cha Amka na Jamvi, lakini kupitia udondozi wa magazeti tumeweza kujuzana mambo kadha wa kadha yaliyojitokeza katika vichwa vya habari. Kwa hiyo hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari hii leo kama nilivyokuhusia, ili uweze kuwa moja kati ya mwanafamilia mkubwa kabisa wa Jamvi la Habari, na usiache kusubscribe Jamvi TV, au unaweza kuingia www.youtube.com/JamviTV na kusubscribe pale. Utaweza kupata habari kwa kina kila baada ya dakika kuhusiana na yale yanayojitokeza Tanzania, Afrika na nje ya Afrika pia. Ulikuwa na mimi Kasid Fulgence, nikutakie utazamaji mwema wa Jamvi TV dhidi ya vipindi vinavyofuata, na niwatakie kila laheri wale Wakristo wenzangu ambao tuko pamoja katika mfungo wa Kwaresma. Goodbye.